Kwa hiyo ni lazima tu wananchi waelewe sasa, hawa waliobahatika kubaki waondoke tu, manake El Nino tulioitabiri ndio sasa kipindi chake.
Waondoke wapishe njia.
Kwa hiyo kama mvua ilionyesha kwenye hili tukio, Mheshimiwa Rais, ilikuwa ndogo sana, lakini wenzetu wa mamlaka ya hali ya hewa walituambia hapa inaweza isinyeshe ikanyesha kwingine, effect tukaja kuipata hapa.
Ikaja na maji.
Kwa hiyo hata hawa waliobaki, lakini hata jana wakati tunapita na Mheshimiwa Rais mara ya kwanza, tulipopita tena mara ya pili na juzi, wanatuambia sisi tuambieni tu, kwa kweli hata sisi hatulali sasa hivi. Ukisikia tu radi unaanza kutetemeka. Kwa hiyo nadhani sasa kuanzia kesho ni awareness program kusudi watu waanze tu kuondoka kwenye maeneo hatarishi.
Kwa hiyo hii ni barabara ambayo imekuwa ikipita inasaidia kwa ajili ya wananchi wanaokaa huku kushuka kwenda mjini na hao huku, lakini baada ya tangu tarehe 3 hapa pitiki sana, ndio twende sasa kuone maji sehemu hapa.
Sasa maji yametokea wapi?
Lakini Mheshimiwa Rais, unaweza ukapata picha hapa. Yaani haya hiki kinachoonekana kama korongo hiki ndio kimetoka huku juu na ndio kimetoka kwenye mlima.
Kwa hiyo maji yametokea upande huu.
Huko juu kabisa. Na huko juu kinafanyika kitu cha ajabu sana. Sisi tumepanda kilomita kama 5 6 mpaka huko juu. Yaani ule mlima ulivyokata huko Gendabi, wakati unatafuta mapito, kulikuwa na mapito ya zamani hapa. Mapito yale ya zamani kamebaki kamto kadogo. Kwa hiyo kamezibwaziba, kwa hiyo ndio ukatafuta sasa penye. Ilivyotafuta huku juu hakukuwa na nyumba sana. Kwa hiyo nyumba chache za mkono wa kulia zimebaki na za mkono wa kushoto zimebaki. Ikaja hapo katikati kakutana na mchungaji mmoja amejijengea kanisa kake kambavu za mbwa tu hivi. Ule mkondo ukamchepuka hivi. Ukamwacha yeye katikati. Na akaokoa mbuzi wake, akaokoa watoto wawili. Akachukua kaka nao pale ndani. Alafu ukaja kukutana sasa hapa chini. Ulipokutana hapa chini ndio shughuli sasa ikaja kuhamisha kijiji chote hapa sasa.
Ndio shughuli iko hapa mbele, ikaenda huko chini
Na ndio ikaingia sasa mpaka huko mjini. Lakini huu ni mmoja na kuna mikondo mingine tena. Kulikuwa na njia kadhaa. Hii ni moja.
Kwa hiyo ilikuwa inatafuta njia.
Kwa hiyo mjini
Wanasema maji utafuta njia yake.
Ndio. Karibu mheshimiwa.
Karibu. Asante sana.
Karibu. Mheshimiwa Rais, hii sehemu unaiona iko wazi. Hii yote ni kijiji. Hapa pote palikuwa kijiji, pana nyumba, pana maduka, pana sehemu za biashara, hapa pote nyumba, maduka, yani ulikuwa ni mji kabisa kama unafikiri huko nyuma. Ndio huu ambao sasa hivi huwezi kuona hata kipande cha tofali. Jinsi palivyokuwa. Sasa huu mto ambao tulikuwa tunakwambia ni huu hapa. Maporomoko haya yametoka kwenye mlima Hanang. Mlima Hanang ni huu hapo. Sasa yaliposhuka maji, tukipanda juu baadaye tutaona. Yameshuka maji kwenye pande mbili. Yameshuka upande wa huko mlima na upande wa huko mlima. Upande wa huko mlima imepiga kata mbili na vijiji vyake ambavyo ndio huku tuliko sasa. Imepiga Kateshi mji, imepiga na hapa panaitwa Jorodom.
Jorodom.
Jorodom. Kwa hiyo hapa pameliwa hichi kijiji na vitongoji vyake ambavyo vilikuwa hapa. Hii sehemu yote Mheshimiwa Rais unapoona popote hapa palikuwa pana makazi ya watu, nyumba tu nzuri za cement, umeme, kila kitu. Lakini sasa hivi ndio pako hivi ambapo huone hata kipande cha tofali. Lakini upande wa kule sasa ndio uko Gendabi. Ambako na kwenye kumekula, tukipanda juu utaona. Kwa hiyo ilipoteremka hapa chini ndio sasa ikaanza kula kutokea pale kala sehemu hii yote. Kwa hiyo huu mji hapa haukuwahi kuwa na mti wala mawe wala matofali. Hao unaoyaona yote miti, mawe, kila kitu vimetoka mlimani. Kwa hiyo ndio imeenda hii imepiga mpaka pale chini pale pana kanyumba kalikobaki kale pale na ile ya bati. Baada ya pale ikaungana tena.
Ikapiga tena, kwa hiyo ndio imeteremka na yale mawe, matope, miti, kila kitu mpaka mjini upande huu.
Mpaka mjini. Mm.
Kwa hiyo kuna njia kama tatu tuliziona tukiwa juu ambazo zimetokea mlimani kwa kuja upande huu.
Mm.
Kwa hiyo aliposhuka pale chini yamegawana.
Mm.
Upande huu umepita kwa mpito. Kwa hiyo wakazi wa nyumba hizi zote ambazo zimepita hapa, asilimia kubwa wanaofiwa wamekufa.
Mm.
Lakini ukigusa hapo unaona hiyo sehemu hii hapo mheshimiwa, ukidumbukiza hivi hapo panafika mpaka hapa.
Mm. Mm.
Hapo panafika mpaka hapa. Sasa twende kidogo hivi tuone.
Mm.
Nilikuwa nawapa hawa angalizo wasiingie huku. Ukidumbukiza huku ambako sasa kumeanza kukauka, unaweza kuona sehemu kama ni ngumu, lakini ukiingiza mguu hapo ukajikuta umezama.
Mm.
Ni tope zito.
Mm.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tusiende sana huku, pengine panazama, tafadhali.
Mm.
Tusiende sana sana, tunapita upande huu.
Nimeshaona. Mm.
Kwa hiyo mama, hapa damage iliyopita ni kubwa sana.
Mm.
Na miili mingi iliyookotwa mjini kule ilitoka kwenye barabara hii.
Ah. Kwenda na maji.
Miili nyingi ambayo tumeokota mjini ilitoka kwenye upande huu, ndio iliyoburutwa mpaka kule mjini chini tukaiokotea kule.
Mm. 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 Mbona nyumbani?
Na mama naye pia kwake pamepata damage kipande kiasi cha nyumba kwa upande wa huku, ambao kwa sababu naye pia yupo kando kando ya palipokuwa sasa asili ya mto, pameingia mti, pamevunja kipande cha ukuta nyumba.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Lakini nyumba zingine huku ndio zimetoka kabisa, haziko.
Mm.
Karibu Mheshimiwa Rais, tuangalie tena kidogo huku mbele.
Mm.
Naam.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukimaliza tu tutarudi kwa sababu hapa mtu anaweza kuona.
Hapa hapa. Okay. Sawa.
Mm.
Kwa hiyo sasa huku kazi ambazo zinaendelea Mheshimiwa Rais, kama ambavyo unaona kule kuna vijana wa jeshi JW.
Mm.
Wao wako huku sasa tangu ile siku ya tukio.
Mm.
Wako huku wanaendelea kufanya kazi ya kusafisha pamoja na kujaribu kutoa mamiti mazito.
Kusafisha.
Wananchi wanatusaidia, kuna maeneo wanasema hapa tunahisi kama pana mtu, tukimpa taarifa nani Mheshimiwa Jenista anaelekeza timu ije huku.
Mm. Mm.
Kwa hiyo timu inakuja, wanaanza kufanya hatua za awali.
Mm.
Wakishajiridhisha hapa pana mtu, ukaguzi mkubwa unakuja unafanya, tunatoa mwili tunapeleka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio kazi inayofanywa na vijana wako huku pia, mbali ya kazi wanaofanya, lakini tangu paanze kukauka pia kunahitajika ulinzi.
Mm.
Kwa hiyo wanasaidia pia na ulinzi, baadhi ya nyumba wanaendelea kusafisha nyumba zao, na zile ambazo zimekatika nusu wanaendelea kuzirejeshea.
Ili watu wasiingie. Mm. Mm.
Basi na sisi tunapita huko zaidi ya mara mbili mara tatu kwa siku. Nafikiri jana tulikuja huko nafikiri karibu mara tatu, na mheshimiwa anasema twende tukaangalie saizi pakoje, saizi pakoje.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumekuwa tukizunguka eneo lote ile ambalo limepata maafa.
Mm.
Kwa hiyo hii ni sehemu moja.
Mm.
Tuliona tukupitishe kwa sehemu hii uone utakapopita kwingine huko pia kote kuko kama hivi, lakini utakuona kwa juu.
Mm.
Ila ni eneo kubwa sana ambalo limepata athari. Sijui kama kuna kitu nimeacha Mheshimiwa Waziri.
Hapana, Mheshimiwa Rais ameeleza vizuri, na labda ninachoweza kuongeza, tunashukuru sana vikosi vyetu vya ulinzi na usalama.
Mm. Mm.
Kuna maeneo yalikuwa tata kweli kweli. Kwa mfano hapa unapoona kama wana misumeno na nini, kazi iliyokuwa inafanyika pia wakati mwingine miti iliyosafirishwa ni mikubwa, lakini ile miti ilikuwa imekaa juu ya miili ya watu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kulikuwa kuna kukata na nini na vikosi vyetu. Kwa mfano pale tulitoa maiti mbili kwenye eneo hilo.
Mm.
Kwa hiyo kama hivi wanavyosema, wananchi wakisema wanahisi hapa tunaweza, wanatuambia na hapa kulikuwa na nyumba.
Mm.
Kwa mfano jana tulikuwa Gendabi saa 11 mpaka saa 1 usiku tuliitwa kwamba tunahisi kulikuwa na muuza kioski mmoja alikuwa na kioski chake hapa, tumepagundua.
Mm.
Na tunashukuru kweli mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi walisaidiana na vikosi vyetu, na mimi nilikuwa hapo.
Mm.
Tulitoa mwili wa kwanza, kukawa na grili kubwa, tukasema tutoe grili, tunatoa grili, mwili wa pili uko chini yake.
Mm.
Kwa hiyo kwa kweli kazi ya vikosi vyetu vya ulinzi na usalama imekuwa kubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo hali iko hivi, na unaweza ukaona hili eneo, lakini ukienda kule Gendabi ndio ni kubwa mara mbili ya hili.
Mm. Mm. Mm.
Ukienda tena, yani kwa kweli, na hasa haya mawe, miti mikubwa iliyoporomoka, na ukiwa juu ndio unaona ile mifereji iliyojifomulate imechimbika na imeweka njia, na ile njia zote ni mawe matupu.
Mm. Mm. Mm.
Na tulikuwa tunaongea na wananchi wako very positive kwamba kwa sababu hii imeshatengenezwa njia nyingine sasa ya asili ya kudumu.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima tu wananchi waelewe sasa, hawa waliobahatika kubaki waondoke tu, manake El Nino tulioitabiri ndio sasa kipindi chake.
Waondoke wapishe njia. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama mvua ilionyesha kwenye hili tukio, Mheshimiwa Rais, ilikuwa ndogo sana, lakini wenzetu wa mamlaka ya hali ya hewa walituambia hapa inaweza isinyeshe ikanyesha kwingine, effect tukaja kuipata hapa.
Mm. Mm. Ikaja na maji.
Kwa hiyo hata hawa waliobaki Lakini hata jana wakati tunapita na Mheshimiwa Rais mara ya kwanza, tulipopita tena mara ya pili na juzi, wanatuambia sisi tuambieni tu, kwa kweli hata sisi hatulali sasa hivi.
Mm.
Ukisikia tu radi unaanza kutetemeka. Kwa hiyo nadhani sasa kuanzia kesho ni awareness program kusudi watu waanze tu kuondoka kwenye maeneo hatarishi. Nakushukuru Mheshimiwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.